Unawahakikishia vipi kwamba hamtatumika kwa namna yoyote katika kuhakikisha kwamba labda mnapendelea chama ambacho kipo madarakani?
Kwa maana kutumia dola maana yake nini? Sikuelewa hapo. Alikuwa na maana gani interpretation yake? Labda mlielewaje?
Ilivyotafsiriwa kwamba tunatumia dola kubaki madarakani, ilitafsiriwa kwamba pengine dola ni pamoja na jeshi la polisi, kutumia jeshi la polisi kuzuia hiki na hiki na hiki. Ndivyo ambavyo imetafsiriwa. Sasa kwa sababu una ridhaa katika nafasi hii ya jeshi la polisi, labda ungelizungumzia kwa upande wenu jeshi la polisi hili.
Jambo la msingi hapa Farhia ni kwamba sisi jeshi tunafanya kazi kama nilivyosema, kuna mwongozo wetu kwenye PGO. Kanuni zetu za utendaji zimeelezwa, lakini katika swala la mambo ya siasa imeelezwa sisi hatuhusiki na mambo ya habari ya siasa. Sisi si washabiki wa siasa, au sio? Sasa mimi ule ndio mwongozo wangu. Sasa kama amesema hivyo, je, hayo aliyasema yako kwenye mwongozo ndani ya PGO yetu, au sio? Lakini sisi tuna utaratibu wetu wa kazi. Sasa sisi tunafanya kazi kutokana na mwongozo ndani ya PGO. Sasa wewe kama kiongozi kasema hayo, ni swala kuangalia PGO imesema hayo kwamba sisi tunatumiwa na vyombo vya siasa. Ni kuhakikishie kwamba kama alisema labda alikuwa na maana nyingine, lakini kama alikuwa na maana kutumia jeshi la polisi kumweka madarakani si sahihi, kwa sababu sio mwongozo ndani ya PGO. Sasa inategemea alikuwa na maana gani, sio? Ndio jambo la msingi.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba jeshi la polisi kama ambavyo tafsiri ilivyokuwepo kwamba linatumika kwa namna yote, jeshi la polisi
Halitumiki kwa namna yoyote. Na ukiangalia mwongozo wetu kwenye PGO limeeleza kabisa na kwamba yeyote atakayebainika ni shabiki wa chama chochote cha siasa habaki ndani ya jeshi, anafukuzwa ndani ya jeshi. Ndio utaratibu. Huwezi kuwa police officer at the same time ukawa mwanasiasa, haiwezekani. Unachagua moja. Na tukisha tubaini kwamba wewe ni mkereketwa ndani ya chama fulani cha siasa, tunakufukuza jeshi. Ndio mwongozo ulivyo kwenye PGO yetu. Kwa hiyo kama kuna kiongozi alisema anatumia jeshi la polisi, alikuwa anasema polisi kwamba atalitumia kuhakikisha anabaki madarakani, nafikiri ni muombe asome PGO.